إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu katika Qur'an alipozungumza kuhusiana na Ramadhani, alipozungumza kuhusiana na funga, kaiweka aya moja katikati katika aya za funga ambazo haihusiani na masala ya funga. Kaanza kuzungumza aya tatu za mwanzo kuhusiana na masala ya funga, halafu kazungumza aya moja ambayo hazungumzi masuala ya funga, halafu kaendelea tena baada ya aya hiyo kaendelea tena na aya za funga. Aya yenyewe ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu atuambia wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni karibu, hakika yangu mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya muombaji atakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi, basi na wanijibu na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Anza kwa kusema wa idha sa'alaka, watakapokuuliza, na hakutumia neno wa in sa'alaka, kama watakuuliza. Laiti mfano labda chukulia mfano kuwe na mtu ni mwanajeshi hapa kijijini, halafu aende kwenye sehemu ya vita na iwe hakuna labda simu tumepata aendelea vipi, wala hakujapokea message yoyote kwamba vipi hali yake. Tukimzungumzia kama tutasema kama atarudi basi tutafurahi. Kama tutatumia neno kama, basi hatuna tamaa kwamba atarudi, tunatarajia sana kwamba kashakufa. Lakini kama tutasema kwamba atakaporudi tu tutafurahi, basi kwamba ni matarajio yetu kwamba atarudi, tumsubiri kwa hamu, tutarajia kwamba muda wote aweza kuingia. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema wa idha sa'alaka, watakapokuuliza, kwamba Mwenyezi Mungu ana hamu ya kwamba kutaka kujua lini tutamuuliza, ataka maanake asubiria kwa shauku kwamba tutamuulizia lini. Wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu. Na hakusema kwamba wa idha yasaluka, kwamba hakutumia labda wakati uliopo, katumia wakati uliopita. Laiti ingetumia wakati uliopo, basi ingekuwa Mungu atakatumuulize tena na tena na tena na tena, lakini katumia wakati uliopo kwamba hata kama ni mara moja tu ile ambayo tutamuulizia, basi yeye aisubiri kwa hamu, atakasikie maanake tumemuulizia sisi waja wake. Wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu. Na hakusema labda wa idha sa'alaka ashabuk au alladhina amanu au almuttaqun, kwamba labda wenye takwa watakapokuuliza au waumini watakapokuuliza au masahaba wako watakapokuuliza. Watakapokuuliza waja wangu. Yani ukijiona kwamba wewe wamkosea sana Mwenyezi Mungu, Mungu wamkera, unavyojihisi upo mbali sana na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu kakuita ibadi, ni mja wake. Na neno hili kalitumia kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Isra na Miraji, subhanalladhi asra biabdihi. Kwa lile neno ambalo kalitumia kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalitumia kutueleza mimi nawe ambao ni wakosaji, ambao twamkera, twamuudhi kila siku, na katumia neno ibadi, waja wangu. Na mtu anapokunasibisha naye, mfano labda umefuatana na rafiki yako mkaenda pahali, labda wewe hujulikani, yeye ajulikana, akikutambulisha kwa watu kwamba huyu rafiki yangu bwana, au akikwambia bwana huyu kaka yangu, huyu dadangu, ile kwamba huyu dada yangu, huyu kaka yangu, huyu rafiki yangu, Yamaanisha kwamba mtu kakushiba, kwamba ni wake wa moyoni kabisa, na maanisha kwamba akupenda. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, ni kwamba mwenyewe azungumza kwa mapenzi sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana kauli nyingi za kutumia. Wakati mwingine huzungumza kutumia yeye na ajizungumzia yeye mwenyewe, wakati mwingine huita sisi na hujizungumzia yeye mwenyewe. Akitumia neno mimi, basi ama azungumza adhabu zake ni kali, ama azungumza mapenzi yake ni ya kupindukia. Kwenye hiyo idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, yamaanisha kwamba mapenzi yake, azungumza kwamba mapenzi yake ni ya kupindukia. Na asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibu, kwamba hakika yangu mimi nipo karibu. Unajua, unapozungumza na mtu halafu akakwambia, ukamweleza kitu, bwana, kitu fulani kimefanyika, akakukatalia, basi watumia neno hakika. Hakika bwana, kimetokea kweli, ili kumuonyesha kwamba ili halina shaka yoyote, ni la uhakika. Basi na Mwenyezi Mungu yeye akizungumza tumwamini, lakini ili kutuonyesha kwamba tusitie wasiwasi wowote, ili kutuonyesha kwamba atutoa shaka, basi atuambia fa inni karibu, hakika yangu mimi nipo karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Na unapoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mimi nipo karibu, hakutumia neno lolote ile, hakusema labda fa inni arrahman, kwamba yeye ni arrahmani labda, au yeye ni arrahim, au ni almalik, au ni arrazzaq. Hakutumia jina lolote, akatuambia kwamba yeye yupo karibu, kwa sababu ukijua kwamba fulani yupo karibu, ni rahisi sana kuzungumza naye, ni rahisi sana maanake kumweleza matatizo yako. Na hata tabia zako ukijua kwamba fulani yupo na fulani yupo karibu yangu, basi hata tabia zako wabadilisha. Mwalimu akiwa darasani, basi wanafunzi hubadilisha tabia, lakini akitoka, basi kila mmoja aweza kuzungumza na huyu akaika kelele, huyu akapanda kwenye deski, lakini mwalimu akiingia ndani, kila mmoja anakuwa na tabia hawana tabia nzuri. Kwa sababu nini? Mwalimu tu yupo karibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia fa inni karibu, hakika yangu mimi nipo karibu. Ujibu da'wata dai, ujibu kwamba natoa jibu la haraka sana, huna haja manaki ya kusubiri. Ujibu da'wata dai, da'wata, ukiomba dua, dua zikiwa nyingi basi Kiarabu zaitwa dua. Ukiomba dua, dua ikiwa moja tu basi yaitwa da'wat. Na Mwenyezi Mungu atuambia ujibu da'wata dai, najibu maombi ya muombaji, kwamba hata kama ombi ulilonalo ni moja tu mwaka nzima au labda maisha yako yote una ombi moja tu, basi hilo hilo mimi nalisubiria na natarajia kwamba muda wowote utaniulizia na muda wowote utaniomba. Hata kama labda mwaka nzima ombi lako ni moja tu, basi Mwenyezi Mungu uko tayari kwamba akupokee na akupe jibu ambalo ni la haraka. Ujibu da'wata dai, na ujibu majibu atakayeniomba. Na hakusema labda mtu awe na imani au mtu labda awe aswali sala tano ndo mtamjibu. Kwamba ujibu da'wata dai, najibu maombi, wewe kuwa ni mwenye kuomba tu, najibu maombi ya muombaji. Na Mwenyezi Mungu katika hii aya kaanza na alif na lam, al-dai, kwamba yule mwenye kuomba, na alif na lam yamaanisha kwamba amjua, ana taarifa zako zote kabisa. Chukulia mfano labda kuwe na bosi amiliki kampuni, wafanyakazi ni 500, aweza kuwajua wafanyakazi wote? Hapana. Au labda kila mfanyakazi kwamba akimtumia email labda moja moja tuweza kuzijibu? Hawezi kuzijibu. Kwa bosi ile maana yake ni kazi, na wala hawezi kuwajua kwamba hata huyu kwamba ni mfanyakazi wangu, hawezi kuwafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu kwamba ukiomba yeye ajua kukuambia kwamba ye adai, kuwa mwenye kuomba tu, na ukiomba ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakufahamu na anakufahamu zaidi ya wewe ambavyo unajua. Ujibu da'wata da. Na waweza kujiuliza kwamba Mwenyezi Mungu basi ni muda gani mzuri ambao ni wa kuomba? Tumuombe muda gani? Atatupa hilo jibu ambalo ni la haraka. Muda gani ataka tumuombe? Atuambie idha daani, mtakaponiomba muda wowote ule. Kwamba wajua ukitaka kuzungumza na mkubwa yoyote, basi utazungumza naye au utaonana naye kwa ratiba yake, sio ratiba yako wewe.
Inaweza katika mwezi, inaweza katika labda miezi miwili, kwamba hujapata muda kuona naye. Hata ukiona naye pengine labda upewe dakika 5 ya kuzungumza na mtu ambaye ni mkubwa labda kwenye serikali. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwamba na ukubwa wake, tutazungumza naye kwa ratiba yetu au tutazungumza naye kwa ratiba yake? Atuambia idha daani, wakati wote ambao utamuomba. Na maajabu ya hii aya kwamba wa idha sa'alaka, watakapokuuliza, laka wewe, kwamba akusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii aya ilikuwa iwe wa idha sa'alaka ibadi anni fakul lahum, kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie kwamba kwa sababu tuliyemuuliza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa hii aya ina neno fakul lahum, waambie, kwa sababu watu wamekuja kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kukuuliza. Lakini cha kushangaza kwamba hakuna hii aya, hakuna hii neno fakul lahum, waambie. Kwa nini? Kwa sababu kwa hili ambalo wamekuuliza, wacha nizungumze nao mimi mwenyewe. Kwa hili ambalo nimekuuliza wewe uko mbali, kamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam pembeni, Mwenyezi Mungu azungumza na sisi moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, hakuna neno fakul lahum, waambie basi, hakuna neno. Mwenyezi Mungu katuelekea sisi, atuambie wenyewe mwenyewe kwamba fa inni karibu, hakika yangu mimi nipo karibu. Ujibu da'wata dai, natoa jibu la haraka sana kwa yule ambaye ataniomba, idha daani, kwa wakati wowote ambao ataniomba. Hichi kipande ni kwa ajili yetu, lakini Mwenyezi Mungu akaongeza fali yastajibuli, basi mnijibu, mniitikie na mimi, kwamba angalau ujaribu kwamba Mungu akikwambia uswali ufunge, ajua kwamba twaswali kwa mapungufu, tuna mapungufu mingi, lakini angalau akikwambia kitu na we umuitikie. Waliuminubi, na umwamini, muamini pia kwamba muamini kwamba Mungu yupo, siku ya kiyama ipo, kuna moto, kuna pepo, yote hayo amini. Lengo nini? La'allahum yarshudun, ili tupate kuongoka. Na ukiangalia maajabu ni kwamba kwenye hii sura ambayo mimi na wewe twasoma kwenye swala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu, kwamba kipande chote hichi ni cha Mwenyezi Mungu, kwamba twamsifu Mwenyezi Mungu. Lakini kipande cha pili ndio tutapeleka mimi na wewe maombi, ihdina sirata mustaqim, kwamba aya za mwanzo ni za kwake, aya zinazofuata za mwisho ni za kwetu sisi. Lakini angalia kwenye hii aya ya dua, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karib ujibu da'wata dai idha daani, kwamba hichi kipande chote watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, hakika yangu mimi ni karibu, najibu maombi ya muombaji atakaponiomba. Hichi kipande hichi ni chetu sie, kwamba mwanzo katuweka sie, halafu ndo akajiweka mwenyewe kwamba faliastajibuli waliuminubi la'allahum yarshudun. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu Islam, hii aya Mwenyezi Mungu kaniiweka katikati katika aya za Ramadhani, kaniiweka katikati katika aya za funga, kana kwamba Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hichi kipindi ambacho mwafunga ndio muda mimi wa kuniomba. Huwezi ukaibagua Ramadhani ukaiweka mbali labda na dua, kwamba dua lazima uombe kwa wingi kwa wingi kwa wingi ndani ya Ramadhani, na raha ya Ramadhani basi huioni ladha mpaka umlilie Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu muombe, wala usikupitikia katika akili yako kwamba Mwenyezi Mungu mimi hatonijibu. Alimjibu Ibilisi kile ambacho kaomba alimpa. Je, shindwe kwamba mimi na wewe kwamba hawezi kutujibu? Mwangalie Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam aliona Alikuwa katika tumbo la samaki na aliona kwamba hakuna ambacho kitaniokoa isipokuwa ni dua kumlilia Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu alayhi salamu ajua kwamba hakuna ambaye aweza kufanya moto kuwa baridi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na kisu tabia yake ni kuchinja, lakini hakikumchinja Nabii Ismail, kwamba yote hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kwamba kwa Mungu hakuna kubwa. Nabii Ayub Mwenyezi Mungu alimponyesha maradhi, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Nabii Suleiman alimtawalisha dunia yote nzima, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Nabii Zakaria Mwenyezi Mungu alimpa mtoto wa kiume, tena alimpa mtoto aomba na alete wajibu kwamba atakupa mtoto wa kiume ambaye aitwa Yahya. Hapo hapo ajibiwa pale pale ambapo kasimama pale pale kwamba aliitwa Malaika Jibril aje atoe habari kwamba apewa mtoto. Nabii Musa alayhi salam alipasua bahari kwa uwezo wa Allah, bahari yapaluka, njia yatengenezwa na bahari yatolewa mpaka madirisha, kwamba fulani yuko wapi, wamuona kwenye dirisha kule kwamba fulani yule pale, kwamba yote hayo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Tutakiwa mimi na wewe tumlilie Mwenyezi Mungu, kila mmoja na matatizo yake, na katika kipindi cha kuomba basi ni kipindi hichi ambacho ni ndani ya Ramadhani. Kuna kijana mmoja alikuwa asafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ndege. Basi ikiwa hali ya hewa ni mbaya, mvua kali, ngurumo, umweso, ikatokea injini moja ya ndege ikafeli, ikawa ndege yatembea kwa injini moja, na wale wafanyakazi wakaona kwamba kutembea injini moja ni hatari. Ile ndege ikasimama kabla ya kufika ile safari yake, ikasimama airport ya mbele kabla ya kufika kule ambako yaelekea. Na iliposimama, yule kijana akauliza wafanyakazi kwamba tutakuwepo hapa kwa muda gani? Asema mpaka hali ya hewa itulie, tuagize injini nyingine ije tufunge ndio tuendelee. Akasema kama nitateremka hapa mpaka kufika pahali fulani itachukua muda gani, labda kwa usafiri wa gari? Akaambiwa ni masaa 3. Akaomba wafanyakazi kuteremka kwenye ndege, akateremka peke yake, na ilikuwa bado mvua ni kali, ngurumo, mamweso. Akakodi teksi, akatembea njiani, na wakafika pahali sehemu ya shamba. Ikafika pahali kwamba mvua ikazidi kubwa sana, ikawa hata kuona mbele dereva haoni, na ikawa ni muda wa dhuhuri, adhana anaisikia. Yule kijana akamwambia dereva, akamwambia waonaje tukaenda tukaomba kwenye ile nyumba pale, ile kijumba kidogo pale, tukaenda tukaomba tukaswali ya dhuhuri, na ni hatari kutembea hivi barabarani, waonaje tukaenda tukaswali mule ndani, halafu tutaendelea na safari yetu. Akamwambia sawa. Wakaingia ndani, kuna kibibi kikawafungulia mlango, wakaomba kuswali ndani, wakaekewa mswala, lakini pembeni kulikuwa kuna mtoto kalala. Na walipomaliza kuswali, yule kijana pamoja na dereva wake akamshukuru yule bibi kwamba asante sana. Yule kijana akamuuliza yule bibi, mtoto ana nini? Akamwambia mtoto aumwa, aumwa na maradhi fulani. Akamwambia ushawahi kumpeleka hospitali? Akamwambia nishawahi kumpeleka hospitali na daktari amekwambia, mwambia bwana, lazima nionane na specialist fulani. Kumuona kwake, hata kama una uwezo basi utamuona baada ya miezi 6, kwamba foleni ni kubwa ya kumuona yeye, na sina hata fedha ya kwenda kuonana naye. Namuomba Mwenyezi Mungu kwamba amponyeshe huyu mtoto maradhi. Akamwambia wajua jina la huyo daktari? Akamwambia najua jina lake. Anaitwa nani? Anaitwa Dr. Ishai. Yule kijana akaanza kulia, akalia. Bibi akamnyamazisha, akamwambia walilia nini? Akamwambia huyo daktari ni mie. Bibi naye akaanza kulia, akamwambia kutokana na dua yako Mwenyezi Mungu kaleta radi, kaleta ngurumo, kaleta mvua ambayo ni kali, kasababisha ndege injini moja ifeli, kasababisha kwenye ndege nikateremka peke yangu mpaka tulipofika hapa, amba mbele pia hatuoni tena. Kwa Mwenyezi Mungu aniita humu ndani nije nimshughulikie huyu mtoto, huyu mjukuu wako kwamba apoe. Kwamba Mwenyezi Mungu ana kila aina ya majeshi, kila aina ya majeshi. Ukiomba hujui kwamba ni viumbe gani atatumia, ni kitu gani ambacho atakitumia ili kutekeleza shida ile ambayo uko nayo. Na jua kwamba kila mtu akiwa na mtu ampenda, basi atamani kukaa naye azungumze naye. Kama umekaa siku hujamuona, basi watamani kuchukua simu ujue kwamba hali yake endelea vipi. Utamani kwamba upige naye story kidogo ujue kwamba hali yake endelea vipi. Hebu fikiria kwamba vipi Allah hatumpendi?
Na si Allah mapenzi yake, ukiangalia aya ya dua ambavyo tabia anavyotupenda, zungumza kwa mapenzi, anambia hata kama dua ni moja, basi mimi niko tayari kukujibu, tena kukupa jibu la haraka. Wewe kuwa tu ni mwenye kuomba. Takaiweka katikati ya Ramadhani kutumaanisha kwamba huu ndio muda wa kuomba, basi kila mpenzi atamani kuwa na mpenzi wake wazungumze. Haitoshi kuwa Allah ni mpenzi wako, tutakiwa mimi na wewe tupange muda, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Muombe Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu shida zako, kila mmoja na matatizo yake. Wakati mwingine mtu amka saa 8 usiku, ya Allah, ukinipa kitu fulani mambo yatakuwa sawa, ukiniepusha kitu fulani wahisi mambo yatakuwa sawa. Na hakuna wa kumlilia wa kusolve matatizo isipokuwa ni kurudi kwake Mwenyezi Mungu tukamlilia. Tunakuomba Allah tusamehe makosa yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuka wa na'udhu bika min sharri ma 'adha bihi 'abduka wa nabiyyuka. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.